Kwani tunaficha? Tunamfichia nani? Hisabu inaanza moja, na hao sote waliofanya biashara wameanzia huku chini kutokea. Wizara hii mtihani, mtu anaweza kuachia mambo yote, mke, mtoto, mali, anaweza kuachia kipesa, hizo kuachia. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kuniruhusu kuchangia wizara hii muhimu. Hata mgonjwa anayejua fedha anahitaji. Na wizara hii mtihani, mtu anaweza kuachia mambo yote, mke, mtoto, mali, anaweza kuachia kipesa, hizo kuachia. Muhimu wa wizara hii. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Alhaj Waziri Dr. Malik, na kwa niaba ya wenzangu wawili watatu wamenituma, nashukuru kwa zawadi iliyotupa hii, na uko msafi kwa siku 40 kabisa. Kwa hiyo bajeti yako nategemea haina mashaka sana, uko msafi katika siku 40 na dua muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru pamoja na watendaji wake, na sitomfanyia haki meneja wa PBZ. Mheshimiwa mwenyekiti wangu Mheshimiwa Baka amzungumza kuhusu PBZ. Ni mwenyekiti ambaye muda mfupi tu toka kuteuliwa kwake tumeona mwelekeo wake na usimamizi wa benki ile. Nimshukuru sana kabisa. Muda mfupi tumeona mwelekeo wake. Na wajumbe wa baraza, niombe sana benki tuisupport. Anakataa kwao, sasa ni mtumwa kama hivi. Sadaka inaanza nyumbani. Kwa hiyo tuisupport kwa kweli PBZ. Nimpongeze yule kamishna au naibu kamishna wa TRA upande wa Zanzibar, naye Mheshimiwa mwenyekiti wangu hapa Mheshimiwa Ba alizungumza kwa utendaji wake na ule ulimi wake anapozungumza, manake maneno yake kidogo kidogo, maneno mazuri, sadaka siku zote nikisema hapa. Mheshimiwa, baada ya hapo nianze na Wizara ya Fedha. Nafikiri ina mafungu 7. Mimi nataka nichangie fungu 106 ofisi ya msajili wa hazina. Fungu hili lina programu mbili. Nazuia program P02, naomba tuandike kwa nia njema kabisa. Maana mengine Mheshimiwa Waziri hayaoni. Yule kocha hapo kwa juu timu ndio anaiona inacheza vipi. Hoja yangu hapa ni hoteli ya Bwani. Mheshimiwa Alhaji Waziri, lakini kwa na jina zuri. Alhaji haifutiki, waziri unaweza ukaondoka, unaweza kwa muda tu, lakini Mungu akujalie uendelee nao mpaka umalize na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, hoteli inatia uchungu. Hebu tuangalie muda gani hoteli ile imekaa, gofu lile muda gani limekaa. Mheshimiwa Alhaji, Mheshimiwa Waziri, serikali hii imefanya mambo makubwa mengi. Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kafanya mambo makubwa mno. Viwanja tumeshuhudia, mahospitali, mahakama, hakuna sekta alikuwa kuigusa. Hili serikali imemshindwa kumshauri Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais swala hili. Washakuja wawekezaji wangapi kwenye swala hili? Au ndo hadithi ile ya nyoka mdimu? Nyoka mdimu ukaa kwenye mdimu, ye hana kazi nazo, ukaenda kuchua na kurukia. Hili halileti picha nzuri kwa pale. Wawekezaji wangapi? Niliuliza swala juzi, Mheshimiwa Lela akajibu, lakini ndo kakaimu yeye pale kwa ile swala, lakini hajui ndani wake. Nikamwambia hapana, njoo kae kitako dadangu, tutakutana siku ya leo na Mwenyezi Mungu nimshukuru nimefika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili nitahitaji maelezo ya kutosha. Tutakuwa tunamfanyia haki muasisi alojenga ile, rais wa mwanzo wa Zanzibar, kajenga kwa nia njema. Lile gofu limekaa halingizi chochote. Hebu tueleze kwa sababu gani? Kuna wawekezaji wangapi washakuja? Wangapi? Mimi wengine nawajua. Pana nini? Pana kitu kimejificha? Pana wingu? Mheshimiwa Abeid Amani Karume hatujamfanyia haki kwenye hoteli ile. Najua serikali itakuja itajibu, tunasubiri mwekezaji, sijui anakuja kwa miguu au kwa baskeli, lini atafika? Na hiyo ndio jambo nitakuja kuambiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga miradi mingi ya PPP. Kwa hii tuliangalia Mheshimiwa Waziri, gofu lile limekuwa chaka la maovu au mambo machafu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nile kwenye wajumbe wa bodi ya mashirika ya umma, nataka kufahamu kwa nini wajumbe wa bodi hizi wanajirejea rejea. Hakuna watu wengine kuingia kwenye bodi nyingine. Kuna mtu mmoja utamkuta mwenyekiti anaingia na bodi nyingine mbili. Hakuna watu kweli wengine nje ya kutusaidia. Maisha magumu Mheshimiwa Waziri, hili mliangalie. Mwenyekiti mmoja anaweza kuwa mwenyekiti pengine mahali mwili au akaingia katika bodi nyingine, lakini na maslahi yakoje Mheshimiwa Waziri? Bodi nyingine zinalipana pesa nzuri kwa kuwa pana harufu nzuri ya pesa. Sitaki uzitaje Mheshimiwa Waziri, hili muangalie. Na wengine wanafika kukopwa katika vikao kwenye bodi, vikao viwili hujapata pesa posho yako. Hebu liangalie Mheshimiwa Waziri, liko sawa? Narudia tena, mwenyekiti mmoja utamkuta anaanza kuwa kwenye bodi nyingine mbili au tatu, au akawa mwenyekiti kwingine, au mjumbe mmoja kana bodi mbili tatu. Hakuna watu wa kutosha huko Mheshimiwa Waziri nje wakashika nafasi hizo. Mheshimiwa Waziri, hapa kidogo uje tusaidie. Mashirika yanokodishwa na yanatoa huduma za umma, kwa nini mikataba yake haiko wazi? Kwa nini mikataba yake Mheshimiwa Waziri haiko wazi ili wananchi wakapata kujua? Sitaki kuzitaja. Hili jambo muhimu kwa wananchi wakapata kujua. Hizi ni mali za umma Mheshimiwa Waziri. Kae hili tuliangalie. Kwani tunaficha? Tunamfichia nani? Mimba haifichiki Mheshimiwa Waziri. Mwisho wa siku itajulikana tu. Hata anaweza kazaliwa mwanamke au mwanamume. Mheshimiwa Mwenyekiti, P01 uongozi na utawala, ofisi ya msajili wa hazina, naomba kukizuia. Sheria ya msajili hazina namba 6 ya mwaka 2021, taarifa za utekelezaji wa mashirika ya umma haziletwi Baraza la Wawakilishi kwa sababu gani? Nimetaja sheria hiyo namba 6 ya mwaka 2021, taarifa za utekelezaji wa mashirika ya umma haziletwi barazani kwa sababu gani? Baraza la Wawakilishi. Sheria ile ya zamani ilifutwa ya mwaka 2002 iliruhusu taarifa za mashirika ziletwe barazani. Kwa nini tumekuwa wazito? Kwa sababu gani? Wananchi wanataka kufahamu. Sheria mpya hairuhusu, nataka maelezo, tunafichwa kwa nini? Mheshimiwa Waziri, mashirika haya ni mali za wananchi, sio za mtu yoyote. Kwa nini mwakilishi au wananchi tusijue? Kwa nini tusijue? Kwa lipi tunafichwa? Wawakilishi wasijue nao wananchi wasijue? Tupo hapa kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, unataka kutuambia utaleta lini sheria ya msajili wa hazina ili wawakilishi tujue mashirika haya yanaendeshwa vipi? Nazuia kifungu hichi Mheshimiwa Waziri mpaka nitapopata maelezo. Mheshimiwa, nije kunako kodi na tozo. Mheshimiwa, hapa sipati jawabu. Kodi nini, tozo nini? Mimi najua mwisho leo analipa tozo analipa pesa, analipa kodi analipa pesa. Kodi analipa pesa, tozo analipa pesa. Kwa nini hatuweke kitu kimoja? Akikwenda huku utakupa hii kodi, ukaenda huku tozo. Hapa kuna nchi wanaumia Mheshimiwa Waziri, kwenye sekta ya umeme, mwani, wafanya biashara wadogo wadogo. Waziri akuja kunijibu hapa akamwambia mwani hauna tozo, imeondoshwa, ambacho si kitu kweli. Na nikamuomba hapa akakae nao, sijui atakaa nao lini au kashakaa nao au ndo bajeti ishapita, mvua ishakusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna msemo, hakuna masika ya soko na mbu. Hakuna masika ya soko na mbu.
Maana kisha kupita bajeti hizi tena mawaziri wanajisahau kabisa, chakusha zile ahadi alizotoa ndio ile kukopa harusi kulipa matanga. Kashasahau bajeti yangu ishakusha basi. Alhaji sio na wasiwasi, wewe umekwenda kuna kwenda Maka na kwenda kuhiji. Wewe mwana umekwenda kuhiji Mheshimiwa Alhaji. Bajeti yako haina muda, inafikiri itapita leo leo hii. Lakini hizi tozo mheshimiwa kwenye mwani hawezi kupanda. Kuna vitu vingine serikali lazima iwekeze kwa wananchi. Sio kila kitu tozo kodi kwenye sekta ya mwani. Nimepigia kelele sana masuala hili. Lakini muombe anokaimu ZRA Pemba awe kidogo ajishushe chini, hasa kwa mama ntilie au mama lishe. Pemba jiografia yake haiko vizuri. Muuza sambusa ule au muuza chipsi hajamaliza jioni, inabidi afanye maarifa mengine akalena naye nyumbani. Haiwezekani kwa akalipe pasenti 12. Anekaimu au ndo deputy wa ZRA kwa upande wa Pemba, hili alifikirie. Kodi ya Pemba hiyo kuna angalau jicho la huruma, sio kila kitu hivi. Lakini hata afanya biashara dogo dogo hapa, Mheshimiwa Waziri, liangalie wauza vyakula hawa wamekuwa wakiumia. Mheshimiwa Waziri, hili ni kuombe sana ufanye wakati ukutane na Dr. Khalid. Bandarini tunakosa pesa nyingi sasa hivi. Nilikuwa nikisema Zanzibar ndio chuo cha mwanzo cha biashara. Zanzibar ndio chuo cha mwanzo cha biashara. Leo juzi nilizungumza na nitarudia tena. Kuna msemo unasema mtemewa na mate wengi huroa. Leo Tanzania bara ashatupita kwa kila kitu. Walikuwa wakija hapa enza Komando Salmini, wafanya biashara kutoka Uganda, Zambia, Kenya, Rwanda, Kongo kuja kufanya biashara hapa. Kinyume chake hata serikali, nashukuru juzi imekiri, serikali imekiri humu ndani chombo hichi, kwa mali inayotoka Tanzania bara kuja hapa ni pesa nyingi kuliko sio kwenda kule. Nashukuru serikali imekiri, si maneno yangu. Kuna kodi kule bandarini zinatozwa ambapo huduma hupati. Huduma hupati. Sasa unamlea mfanya biashara, unamkwamisha, unamkandamiza. Hili ukakae, sina mashaka na utendaji wako Dr. Alhaji, Mheshimiwa Waziri Dr. Malik, sina mashaka hata kidogo. Lakini tusio tunasema kwa mdomo tu, vitendo viko wapi? Biashara hapa Zanzibar inazidi kupotea. Leo container kutoka Dubai hapa mara 6 haiji, hatuwezi kufika. Kwa hili kaliangalia, utafute njia na Dr. Khalid, mkae namna gani. Vinginevyo kutengeza jina kuna kazi, kuliharibu ni mara moja. Kutengeza jina kuna kazi, kuliharibu ni mara moja. Mheshimiwa Waziri, biashara Zanzibar si rafiki kweli. Mheshimiwa, wafanya biashara dogo dogo na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, hili nakuomba, wanaumia vibaya mno. Hisabu inaanza moja na hao sote wafanya biashara wameanzia huku chini kutokea, hakuna kupata miujiza moja kwa moja. Labda lorisi wazee wao kwa matajiri wameziendeleza. Mheshimiwa, pana kilio chingine cha mafuta kwenye kodi. Serikali anoleta yule, mchukule mfano Mheshimiwa Waziri, mimi ndio importer mafuta ameleta hapa, namuuzia msambazaji pale mwenye depot mtu shilingi 4000 nauza. Yule pale mwenye depot anaambiwa kauze 3500. Wizara Fedha itamrudishia shilingi 500 kwenye lita. Kwa fungu lipi? Ujinifahamishe, kwa fungu lipi? Na kwa nini asikamatwe yule unaingiza? Huyo anakwenda kusambaza na kodi zaidi ya 4.
Malizia Mheshimiwa Jaku.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja yangu, kwa nini Bana kizungu hama kuingia kwa pesa kutoka bure. Huyo kodi yake ni moja tu analeta mafuta, lakini hawa wadogo wadogo, si wadogo wadogo, ana kodi zaidi ya 6 au 8. Atauza milioni 3 lita pengine kwa mwezi, mara shilingi 500, bilioni ngapi atakulipwa? Na hayuko mmoja, hayuko wawili. Hoja yangu au ombi langu, yule anaoingiza mafuta yule ndio kukamatwa wa kulipa, maana kodi yake ni moja. Hawa wana kodi nyingi au sijui ndio tozo nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi. P01, P02 kama kawaida.